Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Menejimenti ya maafa inayoongozwa, tunayo wajibu wa kuratibu utekelezaji wa dhana ya afya moja kwa kuzingatia Sera ya Taifa ya Menejimenti ya Maafa ya mwaka 2004, Sheria ya Usimamizi wa Maafa namba 6 ya mwaka 2022 na kanuni zake za mwaka 2022 pamoja na mkakati wa afya moja wa 2022 hadi 2027. Ndugu zangu washiriki, kumekuwa na ongezeko kubwa la mwingiliano wa binadamu, wanyama na mazingira. Mwingiliano huu hupelekea kutokea kwa magonjwa mbalimbali yanayotokana na wanyama na kwenda kwa binadamu. Magonjwa haya yana majanga mengi, yanahitaji ushirikiano wa sekta mbalimbali katika kujiandaa, kuzuia na kukabiliana nayo. Hapa ndugu yangu hapa alishazungumza, lazima sekta zikutane ili kazi hii ya afya moja iweze kwenda vizuri. Bila sekta, ofisi ya waziri mkuu haiwezi kufanya kazi, na ndio maana tumeona tukae kwa pamoja tuweze kufanya kazi hii. Ndugu zangu washiriki, Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, Shirika la Umoja wa Mataifa ya Afya ya Wanyama WOH na Programu ya Mazingira ya Umoja wa Mataifa UNEP kwa pamoja husisitiza ushirikiano wa sekta mbalimbali ili kuwa na mkakati na sera za pamoja katika kuimarisha afya ya wanadamu, wanyama na mazingira. Yote hivi vinaendana kwa pamoja, kwa sababu bila kufanya hivyo haiwezekani. Ndio maana wenzetu nao wameona kwamba waweze kutukumbusha mara kwa mara.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi ni mmojawapo ya mdau mkubwa sana katika mambo ya afya moja. Ukikumbuka kwamba takriban asilimia 60 ya magonjwa ambayo yanaambukiza binadamu yanatoka kwa wanyama, na magonjwa haya ni zoonotic ambayo yanaambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, au wakati mwingine yanaweza yakarudia kutoka kwa binadamu kwenda kwa wanyama. Sasa kwenye hili jukumu la governance manual ambayo tunai review na kuweka kwa lugha ya Kiswahili, Wizara ya Mifugo ni mdau mkubwa, na Wizara ya Mifugo pia kwenye governance manual inashirikia sana sana chini ya uratibu wa section ya afya moja kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inaratibu mambo yote ambayo yanahusiana na afya moja. Kwa hiyo ikiwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ni mojawapo ya sekta kubwa katika kushirikiana katika mambo ya afya moja, tunashukuru sana Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuturatibu ili tuweze kuhuisha hii governance manual. Pia tunawashukuru WHO na FAO kwa jinsi ambavyo wamejitoa ili kuweze kusapoti jambo hili.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.